Linatajwa kuwa ndio taifa la kesho, lakini walio wengi kwa sasa wanalitaja kama taifa la leo. Hili ni kundi la vijana. Katika takwimu ya sensa na watu na makazi 2022, kundi hili ndilo limebeba takwimu hizo, kwani zaidi ya asilimia 60 ni kundi la vijana. Msemo wa kuwa vijana ni taifa la kesho au taifa la leo hauakisi kile ambacho kipo katika uhalisia wa maisha ya vijana kwenye jamii.
Kuna mila nyingi ambazo ni kandamizi na ambazo zinamuonea kijana kutokuwa sehemu ya ushiriki wa hizi kamati za maamuzi. Kwanza tunamchukulia kijana kama sio kijana ambaye ni mwaminifu, lakini pia tunamchukulia kijana bado ni mdogo katika kufanya maamuzi yake. Wamechukuliwa kijana kama ni sehemu ya uchumi, maanake vijana wengi, mabinti wengi wanaolewa katika umri mdogo.
Mila na desturi kwenye jamii zinatajwa kuwa kikwazo kikubwa kwa kijana kuweza kutimiza malengo yake, lakini pia kushiriki kwenye ngazi za maamuzi.
Tumekutana na kesi nyingi ambazo kwa ushahidi tu ila halmashauri ya Meatu tumeona kwamba kuna ndoa nyingi za utotoni, hususan asilimia 59, Meatu inachangia kwa asilimia 38 katika ndoa hizi za utotoni. Tunaona ni changamoto kubwa, mzazi kumtorosha mtoto wake kwenda kuolewa, mzazi kuruhusu mali binti yake akishamaliza darasa la 7, lakini pia ushawishi wa wazazi kwamba watoto wasifanye vizuri kwenye mitihani ili kusudi tu waweze kuingia kwenye ndoa katika umri mdogo. Kwa hiyo mila na desturi ni changamoto kubwa, hasa kwa Itilima. Tumeona vituo vya afya ni vichache kuliko vituo vya waganga wa kienyeji, na hususan kwa takwimu tulizozipata vituo vya afya vilivyoko Itilima ni vituo 37, relating to vituo vya waganga wa kienyeji ni almost tuna waganga 7,000 katika halmashauri ya Itilima. Kwa hiyo tunaona nao ni waganga 7,000, ikiwemo waganga 4,000 ni wale wanaotambulika kihalali wenye vitambulisho, na waganga 3,000 ni wale ambao bado hawajarasimishwa. Kwa hiyo tunaona changamoto kubwa ya jamii yetu imekandamizwa na mila na desturi, na ambapo sasa kwa halmashauri ya Itilima kuna changamoto nyingi sana, hasa za mabinti kuolewa kwa idadi ya ng'ombe. Kwa hiyo unaambiwa binti akiolewa lazima azalishe watoto kulingana na ng'ombe anaopatiwa.
Changamoto ya vijana kukosa ajira inaweza kuisha endapo tu kijana atashirikishwa katika vikao vya maamuzi na kuweza kujisemea mwenyewe.
Tunaamini kwamba vijana wakijisemea wenyewe bila kusemewa na watu wa maamuzi, malengo yao yanaweza yakatimia kwa haraka zaidi na kuondoa ile changamoto iliyokuwa kwenye jamii ya ukosefu wa ajira, changamoto katika elimu na pia changamoto katika masuala mazima ya kiuchumi. Hivyo basi kupitia mradi huu wa SYP ambao unafadhiliwa na shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, tunawafikia vijana mbalimbali kwa kuwapa elimu na mbinu mbalimbali ambazo wanaweza wakajitumia kujikwamua kiuchumi na pia kuwahamasisha vijana wenzao ili waweze sasa kujikwamua na kuweza kupigania haki zao.
Lakini vijana wenyewe wanasema nini juu ya kupewa nafasi kwenye jamii?
Swala la sisi wenyewe kama vijana katika issue ya mikopo, unakuta asilimia kubwa ya vijana wakishapata fedha kurudisha pia inakuwa ni shida. Sasa hii inapelekea sisi wenyewe kujitoa taratibu kwenye mfumo wa kuaminiwa na serikali lakini na jamii husika. Mzee wangu mmoja aliyekuwa mkuu wa wilaya aliwahi kuzungumza kitu kimoja, akasema kwamba kijana ukimkopesha akiondoka, yani wakati anahama, yani vitu vyake havijai hata mfuko wa rambo, yani nadhani kwamba yuko around hapo, kumbe ndo anaondoka. Sasa mara nyingi tunapewa fedha, tunaaminiwa, tunapewa fedha za mikopo, lakini tunaishia kugawana, hakuna kinachoonekana tukiwa tumekifanya. Kwa hiyo tunatakiwa vijana tubadilishe mentality na tuwekeze nguvu.
Miongozo inaweza ikaonyesha kwamba kuna vijana wanahitaji kuwa kwenye ushiriki, let's say kwenye ngazi fulani ya madiwani, ushiriki labda 1, 2, 3. Je, wanashirikishwa? Kwa unakuta kuna sehemu miongozo imewataja lakini wanaachwa kando. Sasa sijajua kwa maana tushaonekana kwamba vijana ni wakorofi, labda vijana bado hawajatulia, labda vijana, lakini wakipata hiyo nafasi, tunaamini vijana ni nguvu kazi yetu kubwa, lakini pia tuna asilimia 60 ya population ya vijana kwenye estimation ya 2022 ya sensa.
Shirika la Tanzania Men as Equal Development linatekeleza mradi wa utetezi kwa vijana kushiriki katika ngazi za maamuzi mkoa wa Simiyu, na hapa uongozi wa mkoa huo unatoa angalizo.
Nimetoa tahadhari kwa hawa SYP wanakwenda huko kufanya kazi hii ya kuwaelimisha vijana wasije wakaingia kinyume na malengo kusudiwa waliopewa kibali cha usajili wao. Kwa hiyo sisi tuko nyuma Na vyombo vyote vya serikali kufuatilia kwamba yanayofundishwa na yanayoelezwa kwa vijana ni yale ambayo yako kwenye mkataba wa usajili wao.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.